Huko Mashariki ya Kati ambako aliyekuwa mkuu wa serikali katika ngome ya waasi ya Idlib kaskazini magharibi mwa Siria, Mohamed Al Bashir amejitangaza kuwa ataongoza kipindi cha mpito cha serikali ya Siria hadi Machi mwaka 2025. Hatua hiyo inatekelezwa katika kipindi ambacho serikali ya Israel ikikanusha wanajeshi wake kufanya mashambulizi katika eneo lisilokuwa na shughuli za kivita la Siria. Sudi Mnette ametukusanyia na ana kina cha hali ya sasa ya Siria.
Uamuzi wa Bashir unafuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Bashar al Assad. Awali Jumatatu, vyombo vya habari vya mataifa ya Kiarabu viliripoti kwamba al Bashir alikuwa amepewa jukumu la kuunda serikali mpya ya Siria baada ya mkutano wa viongozi wake wakuu. Mkutano mwingine muhimu ulifanyika leo katika hoteli moja mjini Damascus, ulioongozwa na mkuu wa muungano wa waasi Ahmed al Sharaa ambaye alifahamika pia kwa jina la Abu Muhammad al Julani, uliojumuisha mawaziri wa serikali iliyopita. Katika hotuba fupi kwenye televisheni ya serikali ya Mohamed al Bashir, mtu ambaye hajulikani sana katika sehemu kubwa ya Siria, alisema ataongoza mamlaka ya muda hadi Machi 1. Nyuma yake kulikuwa na bendera mbili, kijani, nyeusi na nyeupe, iliyopeperushwa na wapinzani wa Assad katika muda wake wote wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bendera nyeupe ya kiapo cha imani ya Kiislamu katika maandishi meusi ambayo kwa kawaida hutumiwa huko Siria na wapiganaji wa Kiislamu wa madhehebu ya Sunni. Recep Tayyip Erdogan ni rais wa Uturuki.
Bu saatten sonra Suriye'nin
Kuanzia sasa hatuwezi kuruhusu Syria igawanywe tena. Hatuwezi kamwe kuruhusu eneo la nchi kuwa uwanja wa vita tena. Shambulio lolote dhidi ya uhuru wa watu wa Syria, uthabiti wa serikali mpya ya Syria na uadilifu wa eneo la kale la Syria tutalishughulikia pamoja na watu wa Syria.
Suriye topraklarının bütünlüğüne yönelik her saldırı.
Katika mji mkuu wa Siria, benki zilifunguliwa kwa mara ya kwanza tangu kupinduliwa kwa Assad. Maduka pia yalikuwa yamefunguliwa tena. Idadi kubwa ya magari ilirejea barabarani. Mafundi ujenzi waliendelea na shughuli zao za marekebisho na ukarabati katika mji wa Damascus, pamoja na wasafisha mitaa waliingia kazini. Kunaelezwa pia kupungua kwa idadi ya watu wenye silaha mitaani. Vyanzo viwili vilivyo karibu na waasi vilisema kulitolewa amri ya wapiganaji kuondoka mijini na polisi kwa ajili ya usalama wa nchi wa kawaida kutoka katika kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham wakapelekwa katika maeneo hayo. Hatua ya kurejesha hali ya kawaida inatekelezwa licha ya kuwepo kwa hali mbaya ya mashambulizi ya anga kutoka Israel yakilenga kambi za kijeshi za Syria ambalo vikosi vyake vimetoweka kutokana na nguvu ya kusonga mbele kwa wapiganaji waliomwondoa Assad. Israel ambayo inadaiwa imetuma vikosi kuvuka mpaka katika eneo lisilokuwa na shughuli za kivita la Syria imesema mashambulizi yake ya anga yalilenga katika kuzuia silaha zisiangukie kwenye mikono yenye uadui na imekanusha ripoti kuwa vikosi vyake vilikuwa vinasonga mbele zaidi katika eneo hilo na kufanya mashambulizi kusini magharibi mwa Damascus.
Sudi Mnette huyo na hali huko nchini Siria. Msikilizaji, kama unavyojua, Siria bado iko katika hali ya mashaka, watu wengi wakisubiri kwa hamu kuona ni nani hasa ataunda serikali mpya. Kama ulivyosikia kwenye ripoti hiyo, tayari kiongozi wa waasi wa ngome ya Idlib Al Bashir amejitangaza kwamba atasimamia serikali mpya ya mpito mpaka mwaka ujao 2025 kwenye mwezi Machi. Basi tutaendelea kuitazama hali ya huko Siria kadri mambo yanavyojitokeza.